Gilly Bonny Online TV.
Sikiliza mgombea wa Mbowe ambaye kimsingi ashakwama, sasa hivi anamtukana kila mtu, anataka atutekenye tutekenyeke. Kiingereza anasema anatuprovoke ili tukue provoke, tumchukulie hatua, na sisi tumempotezea tu. Anafanya mikutano usiku usiku, anafanya mikutano usiku. Sheria ya uchaguzi mwisho saa 12, ye usiku saa 1 saa 2 anachanganya, anataka tumkamate ili sasa wale wanampatia pesa waseme umeona wamemkamata. Na jeshi la polisi mimi nawapongeza, tumemwacha. Hapa kwa mfano leo alikuwa juzi, alienda Mara kule Tarime, sio siku yake kwenye ratiba, kaenda maksudi. Anaambiwa na jeshi la polisi, hii sio siku yako hapa. Anasema ninyi ni wakina nani? Anatakiwa alalamike tume. Umemsikia yule ni mwanasheria, umesikia? No, nimeshawaambia somewhere somehow that guy something is very wrong hapa. Yaani lazima kuna tatizo hapa kwa yule jamaa. Polisi kazi yao kusimamia nini? Sheria.
Sheria.
Polisi wana ratiba inasema hapa ndiyo siku yako, yeye sio siku yake, yuko. Wananchi wanaambia jamani, ondokeni hapa, hakuna mkutano leo. Anatafuta, anasema mnataka kunipiga risasi. Hivi kweli polisi wakija kukuambia usifanye mkutano, unaanza kuambia hivi, mnataka kunipiga risasi, nipigeni tu, mimi siondoki. Unajua anatafuta, Kiingereza kitu anaita a triggering factor, anatafuta ka kitu pa kulipulia mlipuko utokee. Watanzania tusimpe nafasi mvurugaji huyu, maslahi yake anayoyalinda sio ya Tanzania.
Kabisa.
Na mimi namshukuru Mungu sana, hajamkana yule bwana mmoja kutoka nje kule anatupigia kelele mitandaoni, amemkubali kama ndio wakili wake. Na yule bwana kila siku anasema sisi tuandamane hapa, tuandamane maandamano yasiyokwisha. Hivi wangeandamana 2015, sisi tungekuwa tumekaa hapa kwa utangamano mzuri namna hii? Hapa kuna watu wana ajira zao, kuna watu watoto wao mikono inakwenda kinywani, wake zao, waume zao. Huyu anataka atuandamanishe sisi ili weje? Yule mgombea wa Mbowe sisi tuna taarifa tumeziweka pahala, sio mwenzetu tena yule. Anataka mambo yalipuke hapa aende kwao.
Aende zake.
Si watu mkafuatilie hata uraia wa watoto wake. Sasa watu kama hawa tuwe makini, ndugu zangu wa Tanzania na Wazanzibari. Mwisho ni kuhusu habari, sasa kwa mwisho wanahabari. Amewasema sana wanahabari wote hamumpatii coverage. Hamna, hawamfuati, kwa hiyo anafanya mikutano yake kwa WhatsApp. Ni uamuzi. Walikwenda wanahabari pale TBC, walikuwa live, wote tunaangalia live hivi. Haijakatika wala nini. Mbowe anatoa kauli na wapa dakika 10, ondokeni hapa. Hivi baada ya kuwa mmefanya hii setting yote hapa, unaweza kuondoka kwa dakika 10? Fikiria wale watu wangepigwa mawe pale. Huyu mtu anawaza haki ya wanahabari kuripoti mambo ya uchaguzi. Sasa TBC hawana hakika ya usalama wao tena kwenye mikutano ya chama cha Mbowe. Halafu wasipokwenda wanasema sisi huku hawaji. Wakija mnasema ondokeni ndani ya dakika 10. Hakuna, hawajawahi kuomba samahani wala nini. Juzi wanamtukana kila mtu. Viongozi wameteuliwa na Rais Magufuli na ndio hao wameteuliwa na ndugu Sheni, wameokotwa majaralani. Huyu anataka kuwa rais na mwenzake wa huku yuko hivyo hivyo, anakwambia nikishachaguliwa tunapanda ndege. Ukishasikia mtu wa hivyo, yani mtu wa bata na chama chake, si wanazungumza habari ya bata starehe, anasema nikishapata tunapanda ndege na kwenda kumwambia Magufuli anipe watu wangu. Wewe una watu? Hawa watu ni Wazanzibari, si watu wako. Unamgundua ana lugha fulani za kisultani, yani kwamba hawa ni watu wangu. Hakunaga mtu anasema hawa ni watu wangu. Unaweza kuwa na mifugo yako, sio watu. Watu ni independent na collectively tuko hapa kama mamlaka ya nchi. Kwa wanahabari, simameni imara, msiyumbishwe. Chapeni kazi yenu, katiba iko wazi, sheria ziko wazi, kanuni ziko wazi, msiyumbishwe. Huyu saizi anatafuta mahali tu tumtekenye hivi, akimbia aseme tayari. Juzi anatukana watu, yani ametukana tume ya uchaguzi, kashamaliza matusi yote. Amesema juzi hata kwa mkurugenzi, anamuita anamtukana mkurugenzi hadharani. Anatukana jeshi la polisi hadharani.
Siku moja anasema jeshi la polisi limefanya kazi nzuri, siku ya pili anatukana matusi jeshi la polisi. Huyu anatafuta urais wa nchi hii, ana mashaka hata kama anaweza kusimamia vizuri familia yake huyu. Kesho wana ndoa yao ya kienyeji, sio litutangazia hivyo ndoa ya kienyeji ile. Sisi tunatamani sana waungane, tunatamani mno waungane, iwe kisheria au si kisheria. Sisi tunataka waungane kesho mapema, ili tutakavyowashinda iwe fundisho siku nyingine ya kwamba katika nchi hii Chama cha Mapinduzi hakina mshindani, ila tuna wapinzani. Hapa Zanzibar Chama cha Mapinduzi hakina mshindani wala mpinzani. Kuna jamaa mmoja hivi amezungukwa na wanazi, ndio anahangaika hivi, anatumia mpenyo wa katiba na sheria kuendelea kubaki. Lakini nimesema kipindi hiki vijana wadogo watafundisha adabu kisiasa kwa Babu Madevu, iwe mwisho. Wewe unakuwa mwema, sema hivi hapa mnamgombea Babu Madevu ambaye hajui hata katiba ya nchi, hajui katiba ya Zanzibar, anazungumza vitu vyake kichwani. Sasa unajua, unapokuwa kiongozi wa taifa huzungumzi vitu vyako kichwani, unazungumza nini kimeandikwa tayari. Yaani ndugu Magufuli kuna mambo hawezi tu kuyatoa hivi, lazima azingatie nini kipo kichwani. Sasa unapokuwa hapa na mgombea urais wa Zanzibar Babu Madevu anazungumza vitu ambavyo yeye mwenyewe ukimwambia hebu soma katiba inasema nini, haiko hivyo. Hapa tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo moja katika sehemu ya mambo ya muungano ni ulinzi na usalama, na vyombo vya ulinzi na usalama viko chini ya Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisikia mgombea wa Zanzibar Babu Madevu anazungumza eneo hilo, moja, mimi naelewa hivi, huyo kwanza hataki muungano, licha ya kwamba ana maslahi mapana kule bara. Hivi si mnajua alikuja pale Serena akakaa miezi mitatu hajalipa mpaka leo. Tunamtafuta heshima tu ya uchaguzi huu, hawajamkamata wale. Huyu ndio Babu Madevu ninayewaambieni mko nayo. Hivi unaweza kukaa kwenye hoteli ya watu unaishi miezi mitatu, unanielewa? Alafu unaondoka zako, anadaiwa pale. Mtu conscious, kiongozi, huwezi kukubali hata siku moja ulale mahala fulani bure kwa sababu umekula jasho la mtu mwingine. Huyu ndio mgombea mko naye hapa Zanzibar. Niliwaambia yule si chama, ni mtu anapitia mpenyo wa katiba, amezungukwa na wanazi, Kiingereza sycophants.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.